Yes, bana, huu ni uchambuzi wa kile ambacho amekizungumza Wilson John Oruma, mzee wa Jambia, mara baada ya Young Africans kutambulisha jezi nambari 8 Lassine Kouma, nyota kutoka pale Mali, miongoni mwa viungo bora kwelikweli kwenye ardhi ya Afrika. Sasa ni Mali Young Africans. Wilson John Oruma, mzee wa Jambia, anasema Young Africans sio tu wanaongeza technical quality, wanaendelea kupunguza pia umri wa midfield yao kuelekea msimu mpya. Out ya Khalid Aucho mwenye umri wa miaka 32, in Musa Barakonte mwenye umri wa miaka 21. Out Chama Clatous miaka 34, in Lassine Kouma mwenye umri wa miaka 21. Wanaendelea kumuongezea Romain Folz vijana wenye uchu mkubwa wa mafanikio ama kufanikiwa, lakini ni rahisi kuwa manage pia. Wameongeza pia height ya hii midfield ya Young Africans, moja ya silaha nzuri sana wakati unasaka mafanikio ya CAF. Wote wapo kwenye futi 6. Unahitaji kupata wachezaji ambao wana futi kuanzia 6 ili uweze kupata mafanikio kwenye michuano ya kimataifa, kama ambavyo aliwahi kusema Engineer Hersi kwamba timu nyingi kutoka East Africa zinakosa wachezaji ambao ni warefu kupambana kwenye michuano ya kimataifa, hasa kwenye zile set pieces ambazo zimekuwa zikiwagharimu zaidi, kwa sababu mataifa mengi ya kutokea kaskazini na magharibi yanapenda sana kutumia set pieces kwa ajili ya kumaliza ama kuamua kwenye michuano ya kimataifa. Jamani, hawa watu hawataki tena vibabu msimu ujao, ni mwendo wa vitoto vya 2000. Baraka Mpenja, umeshafanya mazoezi ya kutamka jina la hii mido namba 8 Young Africans, maana msimu ujao utakuwa ni wa balaa kweli kweli. Sasa Wilson John Oruma amekubali usajili ambao umefanywa na Young Africans kuelekea msimu wa 2025 2026, ambapo wananchi wanahitaji kufanya vyema ili kuweza kurejesha ule ufalme wao wa miaka 4 uendelee kutawala kwenye soka Afrika, lakini pia wanahitaji kufanya makubwa kwenye soka Afrika.